Naam, karibu tena tupate kuendelea kwa pamoja kwenye sehemu hii, mpendwa msikilizaji, kwa wale ambao wanazidi kujiunga nasi. Kumbuka basi ni ndani ya SNL ukipenda. Usiku wa leo tunajifunza masuala ambayo ni nyeti zaidi, na tunajifunza hivi kwamba ni kuhusiana na mambo yetu ya ndoa, ambapo basi tabia zitakazojenga uhusiano mwema wa kimahaba kati ya wanandoa, yani strong romantic relationship. Kwa hivyo basi ni vema ikapate kufanyika, ikapate kuwepo, na isipokuwepo, mtu mmoja alisema hivi, na kwa wale ambao ni marriage counselors wengi huwa wanasema kwamba wakati ambapo mnaoana, tuseme kwamba wale ambao ndugu ambao mmejitunza vizuri, hamjaweza ku rukaruka kule nje kabla mmeweze kuoana, wandugu ambao mmeweza kujitunza vizuri, utapata kwamba mnapooana, hiyo tendo la, tuseme kama dada, ndugu na dada ambao mmejitunza vizuri, tendo la ndoa la kwanza ni kama kusolemnize your wedding, kuwekea muhuri. Mmeshafanya harusi, kwa hiyo mnawekea ndoa yenu muhuri, ni kupitia kwa tendo la ndoa, mnaweza kuthibitisha pale. Na baada ya kuwekea muhuri katika ndoa yenu, do you know when mnahusika kwa tendo la ndoa, you become more, mna become more one, mnafanana kimawazo, mnafika. Ushaiona mtu ameoa ama ameolewa, alafu unaanza kusema na by the way mnafanana, unaanza kuona ni kama wanafanana. Basi kule kujamiana, kule kuhusika kwa tendo la ndoa kwa pamoja kunafanya kuwa mwili mmoja. Maana maandiko, Biblia pia nasema, labda kama umesahau nikumbushe, kwamba wakati unapohusika kwa tendo la ndoa na mtu yeyote, especially kama si mke wako ama mume wako, you become one. Na hivyo basi inakuwa ni hatari. Ndipo sasa mtu mmoja alikuwa anauliza, kwa wewe ambaye ni kahaba, umekuwa mtu mmoja na watu wangapi? Kwa hivyo ni vema upate, siongei mbaya, Victor ongea mbaya, lakini niruhusu tu niseme haya ili aweze kukusaidia. Tumie mfano hizi ili ziweze kutusaidia. Kwa hiyo basi ni vema mnapohusika kwa tendo la ndoa wakati mwingine, na msiende kuhusika kwa tendo la ndoa wakati mmekasirikiana, mmegombana, hamna, haitasaidia. Na the more mnaendelea pale kwa njia inayofaa na ni mke wako kama mume wako, then inasaidia katika kule kukuza ndoa yenu. Anyway, niingie katika kipengee chetu cha pili, maana juma lililopita tulikuwa katika kipengee cha kwanza. Kama ulimiss, nimekujuza kwamba enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala SNL, alafu utapata pale mafunzo ya siri kuu za ndoa na kadhalika kule nyuma, na make sure umesubscribe, alafu click notification bell, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo hapa chini ya video hii just subscribe, then click notification bell. Ukiambiwa sign in wakati umesubscribe, sign in na Gmail account yako. Naam. Kipengee chetu cha pili ni hiki. Naomba muda ukiruhusu tugusie tu vipengee viwili ambavyo basi tuingie kindani zaidi muda ukiruhusu. Kipengee chetu cha pili kinasema hivi: cultivate. Sikiza kwa makini, cultivate. Maana mara nyingi nakwambia wakati ambapo tunaweza tukafanya, tukaenda shuleni, tukafanya studies na nini kwa sababu ya kupita mtihani, lakini tunasahau kuhusiana na ndoa. Tunakosa cultivate ndoa zetu. Tunakaa tu pale tumetulia, tunangoja tu zifanye vitu zikuwe tu sawa zenyewe. Hamna. We need to work on it. Nothing comes on a silver platter. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, natumai basi itakuwa vema kwamba kipengee chetu cha pili chasema hivi: ucultivate, of course, upalilie ndoa yako, ufanye kile ambacho unahitaji kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoa yako imesimama imara. Naam, kipengee chetu cha pili tunasema kwamba cultivate shared interest. Kuna zile interest ambazo mnafika mahali wakati mnapoongea kabla muoane, unapata kwamba mwaongea, unajua kwamba mume wangu anapenda mpira, mke wangu naye anapenda biashara. Kwa hivyo mnajuana, ni ile hali ya kutaka kujuana kwamba huyu anapenda hiki na yule anapenda kile. Na mnapoongea, mnaongea, mnaongea, mnafika mahali katika yale maongezi yenu mnajua, oh, mke wangu pia anapenda chakula cha aina hii, mume wangu naye anapenda chakula cha aina hii, na huyu pia anachukia hiki. Kwa hivyo you talk of hizo positives na negatives. Ndipo basi nilikwambia kwamba jambo muhimu ni mazungumzo. Kwa hiyo basi mnapo zile shared interest utapata kujua tuanze na hizi. Kama basi mume wangu anapenda mpira na mimi at least napenda mpira, then wakati wa mpira tuna watch pamoja. Kama mke wangu anapenda soaps ama anapenda movies, nafika mahali na watch hizo series pamoja naye. Yaani nasema tu kama mfano kwamba we need to do things together, tufanye mambo kwa pamoja. And do you know what? Hata kwenda kuoga, mwoga pamoja. Kama ni kuosha vyombo, mnaweza mkaosha pamoja. Kama ni kupika, mwaweza mkapika pamoja. You know, inakuwa ni utamu zaidi kwa mama kufika mahali anaona wakati mama anakata kitunguu hapa, mzee ndio huyu anafanya nini? Anakata nyanya. Inakuwa mnakuwa so romantic. Inakuwa anasema kai, Yes, unafika mahali, ana feel tu, anajifeel. Na anapojifeel hivyo, upendo unazidi kuongezeka. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mtakapofika wakati wa kwenda kuhusika kwa tendo la ndoa, haitakuwa ni kibarua, kwa sababu already anakufeel. Mnapoenda mnaoga pamoja, ule uoga, kuna wale ambao wakifanya harusi wanakuwa na uoga mmoja na mwingine. Kwa hivyo kule kuoga pamoja kunasaidia ule uoga kuisha. Alafu kishaisha, mkiingia katika kuhusika kwa tendo la ndoa, no one fears any other person. Kwa sababu anasikia ako sawa, ako mahali papasapo. Kwa hivyo basi mkalicultivate kufanya vitu kwa pamoja. Mnaweza amua pia kando ya kufanya kazi, mnaweza amua kufanya matembezi pamoja, mnaamua kufanya mazoezi pamoja, mnaenda gym pamoja, ama ni kama nikimbia, mnakimbia pamoja. You do things together. Victor, inasaidiaje kwa mambo ya romance na kufanya mazoezi? Labda wengine si hata mazoezi, wengine wanaenda kuwatch movies, wengine wanaamua kutembea tu, wengine wanaamua kukaa tu hivi kupiga story. How does it help? Do you know, ina create that freedom. Nakumbuka nyakati zile tukiwa watoto wadogo, ulikuwa unakuwa mgonjwa, ni mfano ambao si mzuri sana. Wakati ambapo unafika mahali, tulikuwa tunafika mahali naogopa. Unajua eneo natoka lilikuwa ni eneo ambalo kuna malaria kwa wingi. Kwa hiyo basi unapogonjeka, the first guess ilikuwa ni malaria. Kwa hivyo kipimo unapatikana uko nayo. Kwa hiyo basi unapofanya hivyo, ilikuwa ukifika mahali wanataka kudunga sindano. Na wakitaka kudunga sindano, maybe anataka kudunga, unaogopa. Tukiwa watoto wadogo ulikuwa unaogopa, hey, kudungwa, hey. Kwa hivyo unakaza mpaka yule anadunga anasikia, hey, kwani hii ni nini? Ni ngumu kuingia. Sindano inakuwa ngumu kuingia. Kisa na maana umekaza kwa sababu umeogopa sindano ambayo itakuja. Vivyo hivyo. Sijui kama kuna ndugu ambaye labda unanisikiliza, unanitizama kwenye YouTube kwamba umeoa mke na umegundua kwamba mke wako hapendi sex. Niruhusu tu nigonge ndipo. Hapendi. Na unapoangalia kwa makini unapata kwamba maybe ni wewe uliyefanya akachukia. Kwa sababu unaona vile nilikuwa nakwambia unakaza hivi, unapokaza hata kudunga sindano inakuwa ni vigumu. Pia huyu mwanadada unapohusika kwa tendo la ndoa na yeye, na afike mahali anapata kila wakati anaumia, ana develop hiyo kuwa rigid kidogo, anaogopa. Kwa hivyo anaogopa atasikia uchungu, anaogopa utamuumiza, anaogopa utamnajisi. Na hivyo basi utapata kwamba mafikira yake hayapo kwa tendo la ndoa. Na hivyo basi wewe unaumia peke yako, na ile hali wewe ndio ulianzisha ujui, lakini naye pia haelewi. Inakuwa ni tatizo. Na mwishowe inaweza fika mahali mtu anaweza kufikiria huyu mwanamke anakataa hivi kwa sababu ako na wanaume wengine. Kumbe labda hakuna, ni kweli tu hana. Kwa hivyo ni swala ambalo kidogo tunahitaji kulizingatia pale kwa sana. Tupate kujua kwamba tufanye vitu kwa pamoja. Safirini pamoja. Itafurahisha sana kuona mke na mme mko kwa safari, labda mmebarikiwa na gari ama bodaboda, ama mmebebana pale kwa bodaboda, mme ama mmebeba mke wake ama mke amebeba mme wake, mnaenda pahali, mnaenda kukaa uwanja kama Uhuru Park, kujipa tu raha, mpige story. Kuna mmoja alikuwa anasema wapenda nao especially kabla waoane wanaongeanga a lot of nonsense, maana hakunanga kitu. Mtu anasema, si useme, si useme. Na wamekaa pamoja. And unasikia mtu akishatoka huko, hakuna point wameongea. Si kwamba wanapanga harusi, hakuna point. Lakini akisema kwa anasema hiyo date ilikuwa tamu, kumbe tu ni kule kubond, kule kaa pamoja. Kwa hivyo it is important kwa wale ambao wananitizama na wewe ni mwanandoa, tafadhali cultivate time, create time. Time is not available, lakini you can create time. Unaweza ukatengeneza muda wa kukaa na mwenzako, mpate kujuana, mpate, mnafanya vitu kwa pamoja, itasaidia sana. Kuna kampuni ambayo najua ambayo basi mme na mke walianzisha biashara fulani, sitaki kusema ni gani, utajua maana kampuni ambayo inajulikana. Na utapata kwamba wote wawili, mme na mke, ndio wakubwa katika hiyo kampuni. Mmoja kwa hii department, mwingine kwa hii department, lakini wote, of course mzee ndio mkubwa zaidi, alafu mama anafuatia, lakini wako katika department tofauti tofauti, lakini the same company. Hiyo kampuni imedumu kwa nini? Unapata kwamba na ndoa yao pia inadumu kwa sababu they are always together. Amejua mwenzake haraka, anajua weaknesses zake ni zipi, kwa hivyo haimsumbui, kwa hivyo ako sawa. Kwa hivyo popote pale ulipo bana, itakufaidi zaidi. Na ndiposa basi kuna wengine walisema corona iliharibu, lakini kando na kuharibu pia kuna watu ambao wanasema asante corona ilikuja. Siongezi tu kuhusu wale ambao ni wa kuiba pesa, hapana. Wale ambao walifika mahali, wamama ambao wanasema kwamba ai, mzee wangu alikuwa anaingia kwa nyumba saa 8, angalau saa hii ataingia mapema.
Hiyo basi popote pale ulipo, of course kuna uzuri wake na ubaya wake, lakini ninapoangalia katika swala hili napata kutambua kwamba we need to cultivate shared interest. Vitu ambavyo naona tuko sawa kwa pamoja, twende tuvifanye kwa pamoja, vitasaidia sana kwetu kuweza kujijenga na kuendeleza familia zetu. Kwa hivyo basi twende tutembee pamoja, tu watch movies pamoja, tuoge pamoja, tukule pamoja. Kuna ndugu fulani na dada fulani ambao walikuwa wamecultivate tabia moja nzuri. Walikuwa since waoane wanakulianga kwa sahani moja. Napakua chakula kiko kingi, kwa hivyo wanapakua, wanakula, wanamaliza, wanajiongeza. Kwa hivyo na chakula ni sahani ni hiyo moja. Wamezoea hivyo. Doing things together, it makes that bond kuwa more stronger. Kuachana ni vigumu. Si kama mtu kakitokea tu na story, nimeona mzee wako hapo kwa njia amehug mtu. Hutaki kujua amehug ni mtu mgani, labda ni relative. Ndio hiyo umesharuka juu story. Kwa hiyo basi Mungu atusaidie. You need to cultivate shared interest, doing things together. Jambo la tatu, niruhusu niongeze kipengee kingine kimoja kabla tuweze kumalizia leo, ambapo basi kipengee chetu cha tatu tuongee kuhusiana na keep in touch throughout the day, ili kukue na mahaba katika ndoa yenu. Ulioa mke, na ndiposa basi maybe utaniwia radhi kwa wale ambao labda wamefanya hivyo, wale ambao wameoa wake na si kwa sababu ya shida, lakini akaamua tu akasema mke wangu lazima akae ushago, mke naye anasema mzee lazima akae town. Kwa hivyo wanaonananga tu mara moja moja, na hivyo basi wanapoonana mara moja moja utakuta kwamba ni vigumu, kwa sababu twahitaji siku nzima. Fika mahali ambapo basi ikifika saa fulani, tumia mke wako text. Haya, tumia mume wako text. Sisemi tu kwamba kwa one sided, zikuwe by both sides. Kwa hiyo basi unapofanya hivyo, do you know, ukitumia kwa mfano utumie mke wako text, uko kazini, uko kwa meeting, mwambie sweetheart, niko kwa meeting hapa lakini nimekumiss tu. Aki. Nangojea saa tutakutana. So you see, anaona oh, huyu amenimiss. Yaani mume wangu ananifikiria saa hii. Mpaka unaona anajiandaa tu. Ukifika nyumbani jioni, makaribisho unapewa kama mfalme, unakaribishwa kwa nini? Kwa sababu she's prepared kwa akili kwanza. Maana hapa ndio, hii ndio the biggest sex organ. Niruhusu niseme tu hivyo, natumai nikiweka PG watoto hawamfungui video hizi kwa YouTube. Kwa hiyo basi unapata kwamba hii ndio the most, wacha niseme, lakini basi ni kitu ambacho kinatumika sana katika kuhusika kwa tendo la ndoa. Maana napofika mahali niko right, niko na amani, nimetulia, hainisumbui kwenda kuhusika kwa tendo la ndoa. Lakini especially now kina dada akuwa kuna stress za kwake. Naam. Kwa hiyo basi ninapoangalia katika swala hili ni kwamba make sure ukiwa pale kazini, uko safarini, uko shambani, unaendesha bodaboda, matatu, uko popote pale ulipo, get in touch with your partner, not just once. Unajua siku hizi tumebadilisha ndoa, zimekuwa unaongea na mke wako wakati una kitu ya kumwambia. Of course kama unataka kumwambia ni make sure kesho nimenipigia pasi hizo nguo zangu, hiyo ndio unamwambia. Na mwanamke naye unamwambia tu mzee wakati unamwambia baba nani, pesa zimeisha, zile ulinipatia zimeisha. Hiyo ndio uhusiano uko nao na mume wako? No, haifai iwe hivyo. Yafaa muwe marafiki mpaka unaweza kuja tu uchukue pesa kwa wallet na hamsumbuani ati niletee mpaka receipt nifanyie hivi. Kwa hiyo basi Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Katika yote Mungu akutende wema na akusaidie kwamba uweze cultivate na vile vile pia uweze kukeep in touch. Na kama vile nilivyokuambia pale mbeleni ni kwamba unapofanya hivyo utapata kwamba mwanaume ukitoka pale kazini, kuna wale anasema ai, kuwasha jiko la kwangu ni vigumu, na kama karatasi mpaka unaongeza mafuta taa ndio jiko wake. Kwa hivyo basi unapoteta hivyo, ukianza kumwandaa mke wako, umetoka tu kwa nyumba saa 1, fika kazini saa 2. Ikifika saa 4 amepata ka text kwa WhatsApp. Ikifika saa 9 amepata ka text. Ikifika saa 11, yani ama mmeongea saa 11 sasa mnapigiana simu mnaongea. Do you know ukifanya vitu kama hivyo utapata kwamba Ukienda nyumbani ako tayari, ametengeneza chakula ambacho napenda, ametengeneza room yenu iko safi, anakusubiri tu. Yaani anahisi pia naye kukumiss. Na mtu mmoja alisema hivi, nishaitumia mfano katika series iliyopita nikiongea kuhusiana na mwanamke ni multiplier. That is the word. Yeye ni multiplier. Mpatie chochote ata multiply. Ukimpatia pesa utapata kumbe hizo pesa ulimpatia nunua chakula, akasave kidogo, akapatia mtu, akamtengenezea. Umempatia pesa ndio kwa pamoja atumie, mwambia mke wangu, kila siku budget, kuna watu wagree hivyo. Kila siku budget nakupatia shilingi 500 kila siku. Mama akaona hii 500 yote nimalize. Akaenda sokoni akanunua vitu kwa wholesale, akazibuy, akazibuy, akazileta. Alipozileta, kwa sababu amebuy kwa wholesale, maana amebuy kwa wholesale, amebuy kwa bei chini, amesave pesa. Na baada ya kusave pesa, ameenda amewekeza kwenye chama. Akiwekeza pale kwenye chama, anafika mahali anapewa kilamsam. Akipewa kilamsam, huyo huyo mama ambaye ulimpatia zile ulimpatia, amemultiply hizo pesa, ameenda amenunua curtain za nyumba, ameenda ameanzisha biashara, amefanya vitu kadhaa, lakini amemultiply kile ambacho umempatia. To cut the long story short ni kwamba, of course mwingine akasema ukimpatia mbegu atakupatia mtoto, amemultiply. Lakini ukifika mahali pia umpatie hasira, umpatie maneno kwamba hii kitu haiwezi work. Let me tell you, yale utayaona hujui, kwa sababu unaenda kumwambia kitu ambacho mwenyewe, najaribu kuangalia tu katika swala hili. Ni vema unampata kwa sababu umeongea naye siku nzima, utapata mama ako tayari na kungojea, lakini la sivyo, ama mzee pia utapata ako tayari na kungojea. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nasema kwamba keep in touch. In short, keep in touch. Do you know, mtu anaweza akatunza tu relationship yake na mke wake ama mume wake ambaye ako abroad kupitia tu kwa simu. Wanaongea. Ushasikia watu wamechumbiana na wamechumbiana muda mrefu, lakini baada ya kuchumbiana wamekaa miaka 5, miaka 7. Juu mmoja alikuwa masomoni katika nchi ya ugenini, lakini baada ya kumaliza bado akarudi na wakaoana. Ni kwa sababu huyu mwanaume alijua siri ni kwamba alimaintain ndoa yake, ama huyu dada alimaintain ndoa yake kwa kupitia kwa simu. Walikuwa wanaongea kila wakati mpaka hizo feelings zinakuja, hayo mafilo yanakuja. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, nawe pia nipate kujuza hivi kwamba kama umeoa na hujaoa, ama umeolewa, I mean, kama umeoa na umeolewa, ni vema upate kutambua kwamba you need to keep in touch the whole day. Ongea na mke wako, ongea na mume wako, nitakuwa vema zaidi. Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji. Tumeongea kuhusu vipengee viwili. Of course, kipengee cha kwanza cha juzi ilikuwa ni kuhusiana na practice free and open communication. Number 2, tumeongea kuhusu cultivate shared interest, doing things together, enda kwa movies na kadhalika. Then number 3 tumesema kwamba keep in touch throughout the day. Ka text hivi, no matter how busy you are, hata ukiwa busy sana, mke wako akiona hivi anaona kumbe mume wangu ananimind hata kama ako busy. Na sasa hizo wengi wetu ndio tunapigiwa simu hata hatuchukui, text zikituma hata hatusemi thanks, hata tushukuru, hata tusemi received, hata tusemi chochote. Anatuma mpaka anachoka. Akishachoka alafu unatokea kule unasema I want to enjoy the wife of my youth, the husband of my youth. Utashangaa. Kwa hiyo popote pale ulipo ni vema tuzingatie hayo, nitakuwa vema zaidi. Natumai ni vema. Unajua pole pole tunapanda pole pole tupate kujua, maana kuna mtu labda anajiuliza, mimi mke wangu she's never ready, mke wangu anakaa, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ni vema usikize mambo kama haya. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie kwamba katika yote tuweze kuyazingatia na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, kama umepata ujumbe huu na umeweza kubariki, make sure umeenda pale kwenye YouTube, subscribe Victor Mandala, then usubscribe, itakuwa vema zaidi. Tafuta Victor Mandala SNL, SNL kumaanisha kwamba Saturday Night Live, the initials. Alafu baada ya kuandika hivyo, unaweza andika topic ya leo, tabia zitakazojenga uhusiano mwema kati wa kimahaba, of course, uhusiano mwema wa kimahaba kati ya wanandoa. Kwa hiyo basi, au unaweza andika tu pale strong romantic relationship, alafu Victor Mandala strong romantic relationship, alafu usubscribe pale na click notification bell ndio ukuwe notified wakati ambapo tutakuwa tuna upload. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe. Make sure umesubscribe. Na ujumbe ukikubariki pia, Feel free kushare na marafiki, share na mabeshte, nitakuwa vema zaidi. Nawapenda sana na tutakuwa naenda gradually, pole pole tu hivyo, tuingie kindani tupate kujua mengi zaidi na tujifunze. Na najua kitambo tumalize series hii, maybe inaweza chukua wiki zingine 2-3. Kitambo tumalize series hii, popote pale ulipo, bila shaka utakuwa angalau kuna utofauti kwa ndoa yako, na Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo ndio ombi langu kwamba kuwe na utofauti, tuwe tukienda pale kwenye tendo la ndoa.